Tanzania imebarikiwa kuwa na ardhi yenye rutuba ambayo inaweza kuhimili hali zote, iwe jua, mvua, joto na hata baridi kali. Maendeleo ya mikoa ndiyo chachu ya maendeleo nchi nzima. Kufikia sasa nikwambie, nchi hii ina majiji matano: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Mbeya na Tanga. Jiji la Tanga ni kati ya majiji yenye utulivu wa hali ya juu, na hii inatokana na asili ya wenyeji wa eneo hilo ambalo lipo fukweni mwa bahari ya Hindi. Tanga ina bandari kubwa kabisa katika sehemu ya kaskazini mwa Tanzania. Njia ya reli kwenda mji wa Moshi inaanzia jijini Tanga. Bado kuna nembo kubwa sana inayotambulisha jiji la Tanga, lafudhi la hasha. Ni mitaa yao ambayo inatambulika kama barabara ya kwanza hadi ya 21. Majuma machache yaliyopita kulikuwa na sintofahamu katika jiji la Tanga. Katika kitongoji cha Amboni Tanga, risasi zilirindima kwa zaidi ya saa 48 wakati polisi na askari wa JWTZ waliposhirikiana kupambana na wahalifu waliodhaniwa kuwa ni magaidi lakini ni majambazi. Nguvu kubwa ya wanausalama ndiyo ilisaidia kuweka hali shwari hadi sasa. Nianze na hili. Hivi unajua wakazi wengi hapa Tanga hawajui nini haswa kimetokea hapa Amboni?
Ujumla yani hatujaelewa kwamba wale mabwana ni majambazi au ni magaidi. Yani kwa ujumla hicho kitu hatuna uhakika nacho, kwa kutokana pia hata na maelezo ya magazeti, si tumeona tu ile hali ilivyotokea basi.
Mimi kusema kweli pale nilipoona, maana nimeona tu kumepigwa mabomu, kuna moshi lakini na unavyosema pango pia lipo kama wanavyosema. Sasa sikuelewa kama wakonda kwa sababu sikwenda kuchungulia mimi, ila nimeona tu kwa mbali pale wapo hilo eneo ambapo kwa la tukio hilo kulivyofanywa, kama kumepigwa mabomu vizuri tu pale kwa wazi. Lakini sikufika kwa kuchungulia, sijachungulia.
Kwa mazingira jinsi yalivyo kwangu mimi mwenyewe naona yako vizuri tu, labda kwa mtu mwingine kwa sababu hakuna matatizo yoyote yanayojitokeza mara kwa mara.
Shuhuda wa tukio hilo Yahaya Adam anaelezea tukio zima lilivyotokea na kwa upande wake ilikuwaje.
Ilikuwa siku ya Ijumaa, tumeamka asubuhi kama kawaida ile tuende kwenye shughuli yetu. Tuko hapa hapa tunakunywa chai. Kabla hatujamaliza kunywa chai, zikatokea gari tatu zikakunja zikaelekea huko. Sisi pale pale kwa mtazamo haraka haraka tukachukulia labda kuwa ni watu wa nanio madini. Umeona? Kuchukulia watu wa madini na sisi ndio shughuli zetu ziko kule kwa sababu mgodi huu ni wa Amboni. Umeona? Na walikuwa tunafanya kazi kama baada ya kuwa China walivyofanya kazi walivyomaliza wakaacha mawe, ikawa sisi ni kama waokotaji yale mawe kwa sababu tulikataliwa tusipige mizinga. Kwa hiyo shughuli zetu sisi ni kuokota okota na kupata mahitaji madogo madogo. Na kina mama nao pia kujishughulisha na shughuli za kugonga kokoto. Sasa badala kuwa zile gari zilivyoingia, sisi tukaona kuwa wale itakuwa ni madini. Sasa kama itakuwa ni madini, ni vizuri tuwafate ili tukajue tunapokaa hapa tutaelewa kitu gani. Kama amekwenda kule amekataza ule mgodi au kuna labda kuna habari kuja nazo, tutajuaje bila sisi kwenda? Tukabidi sisi tuende mpaka kule chini. Kwenda kule chini tunakutana kina mama nao wanarudi zao mbio, wanasema sasa hivi hapo zimelia risasi. Kuna nini? Watu hawajui. Tukabidi sisi tuteremshe tena mpaka bondeni kule kwa kwenda kujua. Kufika utakuta wenzetu wengine walikuwa wametangulia, wamekaa pembeni, wenyewe askari wako kwa mbali zaidi. Tukabidi sisi tutulie pale na wenzetu ili kusikilizia kwa itakuwaje. Kweli wenyewe wakapambana, badala muda wakaja. Kaja bwana mmoja sawa na shida ya vijana watatu. Vijana watatu sisi tukatoka tukaa tuko nane, tukaenda kujumuika nao. Kwenda tukaambia jamani, nyinyi ni wenyeji wa hapa ndio na mnafanya kazi za hapa. Je, mnaweza kuzijua hizi njia za hapa zote za labda za kuzunguka mlima? Tukamwambia tunazijua. Pana njia ngapi? Tukamwambia pana njia mbili. Sasa kama pana njia mbili, ataka kikosi kingine kijikate kiende huku kingine huku mpaka mwende mkakutane, ili tuweze kuzingira hii sehemu, tuweze kujua nani, tujue watu wako sehemu gani. Kweli tukazunguka mpaka tukafika hatua tukakutana, maana tulikuwa tumeachiana namba za simu. Mshafika eh? Tukamwambia sasa hapo mlipokuwepo msiondoke kutawanyika, kaeni sehemu moja ili sisi tuweze kuingia humu ndani, lakini kwa chochote kilichokuwa labda kimejitokeza kutoka labda kuvuka barabara ya pili, inabidi tujulishe. Kweli sisi tukawa tumekaa kwa juu mbali sana na eneo ile la tukio, ambaye hata kama mtu kweli anatoka mle msituni anani unaweza ukamuona. Kweli sisi tukakaa, wenyewe wakaingia mle ndani, wakapambana wakapambana, wakatoka. Kutoka vile vile ikawa bado askari wanazidi kuja, maana walianza polisi, wakaja fidi, wakaja paka wanajeshi. Kwa hiyo sisi tukashinda nao mpaka inafika ile jioni, sisi kweli tukaondoka zetu, tukawacha wenyewe wakaendelea na shughuli zao. Kweli ile shughuli iliendelea ndani karibuni siku 5 mbele yake. Umeona, ikawa sasa ni vurugu huko, mizinga, mabomu nini, mpaka watu wengine pia mtaani wakakosa amani, wanawake na pamoja na wanaume wengine pia waliamua kuhama hata mji.
Hivi ninavyokuambia kuna baadhi wengine pia bado hawajarudi.
Clouds TV tukamfungia kazi mwenyekiti wa kamati za ulinzi na usalama na mkuu wa mkoa wa Tanga Magalula Saidi Magalula, atuambie ni nini hasa kimetokea na hali ya jiji kwa sasa ikoje.
Sisi tunaowatafuta ni majambazi. Majambazi ambao tarehe 26 mwezi uliopita, mwezi Januari, waliwavamia askari wetu polisi waliokuwa katika shughuli zao za kawaida za kazi muda wa usiku, wakawavamia hao vijana wawili, wakawanyang'anya bunduki aina ya SMG, bunduki mbili waliwanyang'anya zikiwepo na risasi 30. Kwa hiyo kwa muda wote huu tulikuwa tunawatafuta majambazi. Kwa hiyo kujibu swali lako ni kwamba sisi tunaokabiliana nao na tunawatafuta ni majambazi na sio magaidi, na tumekuwa tukisema hayo mara kwa mara.
Amboni na serikali wanachangia kutufugia haya majangili. Tulitaka lopori si tulime, wakatukatalia. Amboni ilikuja ikatuletea mgomo, hao askari tena wakaja wakaitwa, wakaja wakatutoa mbio sisi na kutufukuza na kututishia hata kutupiga. Umeona? Kwa hiyo tunaweza kusema kuwa wanachangia kutufugia haya majangili. Kwa sababu mapori, je, ingekuwa kumelimwa mtu anaona aibu kupita, hawezi mtu kupasua kwa shamba la mtu akaingia kule. Kwa sababu sehemu yote imelimwa wenyewe, atapita pita vipi?
Lile eneo linamilikiwa na kampuni ya Amboni. Amboni Plastic ni shamba lao na ni shamba ambalo wanamiliki kisheria. Kwa hiyo kama kuna watu wanaodai kwamba lile shamba la kwao tofauti na hawa wamiliki ambao ni Amboni, hawa watakuwa wavamizi tu. Wavamizi tu. Na lile eneo ambalo tulikuwa tuna au linalosemekana walijificha hao majambazi, eneo la mapango, ni eneo ambalo ni msitu. Msitu ambao umeachwa kwa muda mwingi. Kwa hiyo wale majambazi walipata nafasi ya kwenda eneo hilo. Lakini si kwamba linamilikiwa na watu wananchi mmoja mmoja. Ile shamba ni shamba la Amboni Plastic Limited.
Asante sana ndugu mheshimiwa sana mkuu wa mkoa wa Tanga, nafikiri maswali yako bado hayajaisha. Kwa upande wa usalama pia tufahamu operation ya kipolisi imefikia wapi. Hapa tunakutana na kamanda wa polisi mkoani Tanga, anaitwa Afande Fresa Kashai.
Hata kwenye hilo pango tunalozungumzia ambapo majambazi walikuwa wamejificha, limeshughulikiwa ipasavyo na tulifanikiwa kupata silaha moja, kwa sababu kumbuka, zoezi zima chanzo chake ni katika ufuatiliaji wa zile silaha mbili walizokuwa wameibiwa askari, walizoporwa askari mwezi wa Januari. Na tayari tumeshafanikiwa kupata silaha moja ambayo mlishaonyeshwa kwenye vyombo vya habari, na bado tunatafuta silaha moja ambayo tunaendelea kuisaka. Kwa hiyo sisi kimsingi tunachoweza kuambia tu ni kwamba mpaka muda huu sisi tunaendelea na misako yetu, doria na misako maeneo mbalimbali kuendelea kuwasaka hao majambazi. Wapo ambao wameshakamatwa, siwezi kutaja idadi yao wala majina yao kwa sababu za kiupelelezi. Kwa hiyo tunaendelea kuwahoji ili kuweza sasa tuweze kupata silaha nyingine zaidi walizonazo hao majambazi hao.
Hapa hapa kunaonekana kuna tatizo, maana watu wengi hawafahamu ni sehemu gani haswa yalipotokea hayo mapigano. Ndiyo Amboni, lakini Amboni hiyo ni ipi? Maana kila mtu anaongea lake.
Ili eneo ambalo tulikuwa tunalifanyia kazi, ambapo tulikuwa na operation zetu za misako ya wahalifu, ambalo liko eneo la Amboni Estate. Hilo eneo la Amboni Estate kwa ufupi ni eneo kubwa. Ni eneo kubwa, ilikuwa ni shamba la mikonge kwa miaka hiyo ya nyuma, na kuna mto unavuka pale, mto. Lakini eneo hilo hilo unakuta maeneo mengine kwenye eneo hilo kubwa hilo ndio unakuta kuna yale mapango ya kitalii ya Amboni, sawa, ambayo yako separate. Yale hapakuwa na tatizo lolote, ndugu wanahabari, niwahakikishie kabisa ukweli. Hapakuwa na taarifa, hapakuwa na tatizo lolote kwenye yale mapango ya Amboni. Tangia pata mkienda pale ninyi wenyewe physically mkaona wale wahusika pale, yale mapango hakuna tishio lolote, shughuli za kitalii zinaendelea kama kawaida.
Kama kawaida, 360 ikafunga safari tena kutoka mjini tulipofikia hadi kwenye mapango ya Amboni ya kitalii maarufu kama mapango ya Amboni, kama kilomita 16 tu kutokea Tanga mjini hadi yalipo mapango hayo, ili tu kuwadhibitishia Watanzania kuwa eneo hilo liko safi na salama kwa matumizi ya binadamu. Tukapiga tua kidogo kuzunguka yale maeneo. Peter Wambura ndiye aliyekuwa tour guide wetu.
Kwa kifupi, eneo hili lilikuwa chini ya bahari miaka milioni 150 iliyopita. Na baada ya hapo, baada ya mabadiliko ya tabia ya nchi, bahari ilivyoshika nafasi yake, kwa hiyo pakabaki pako kama hivi mnavyoona. Haya mapango ni asili, na humu ndani kuna vituo 13 tutakavyoonyeshana humu, ambavyo ni mifano kama nilivyosema kwamba ni mapango asili. Humu ndani kuna vituo ambavyo vimejitengeneza, ni mifano, hakuna mtu aliyetengeneza wala kuchora, ni vitu ambavyo ni asili.
Jumanne Gekora ni msimamizi mkuu wa kituo cha utalii cha mapango ya Amboni. Hapa anaelezea mapigano ya wavamizi hao jinsi gani yalivyowaathiri kibiashara.
Wastani wa wageni ilikuwa ni wageni 60 kwa siku, na kwa sasa wastani huo umepungua. Ukiangalia tumekuwa tunapata wageni wengi sana, wakiingia ni wageni 20. Kama jana tulikuwa na wageni 20, leo tumekuwa na wageni kama 6 mpaka sasa hivi, wageni 7 mpaka sasa hivi, kwa maana wageni wa ndani na wageni wa nje. Lakini juzi napo wageni walikuwa wachache sana. Kwa hiyo ukiangalia wastani kutoka wageni 60 mpaka wageni kama 5 kwa siku, kwa maana ukijumlisha siku zote na kugawa kwa usawa, basi unakuta kwamba wastani wa kupokea wageni umeshuka sana kwa sababu ya taarifa hizi ambazo zimewatia hofu baadhi ya wananchi katika eneo la Tanzania.
Kwa taarifa hiyo, nafikiri utakuwa umeshiba vya kutosha kwa maelezo ya mapango ya Amboni na ni yapi yanayozungumziwa. Nataka tuanze safari sasa ya kuelekea huko kwenye uwanja wa mapambano ambapo ndipo walipokuwa wamejificha hao majambazi na silaha zao. Ni safari kubwa kidogo kutokea hapa kwenye kituo cha utalii cha mapango ya Amboni, tena safari ya kutisha, maana tulipotea njia mara 4 kabla ya kuiona njia kwenda huko yaliyopo mapango hayo. Njia ilikuwa ni nyeupe pe kabisa, hakuna hata mjusi aliyekatiza tangu tulipoanza safari hiyo. Hatukubahatika kukutana na hata gari moja wala mtu yoyote akikatiza. Kwa idadi yetu tulikuwa 4, mimi na dereva wangu wa pikipiki na mpiga picha wangu Shempemba ambaye naye alipakizwa kwenye pikipiki maarufu kama bodaboda. Na hivi ndivyo ilivyokuwa.
Hii ni sehemu ya hatari. Huku ndo kulipotokea mapigano kwenye mapango ya Amboni. Kwa hiyo tunaingia sehemu ya hatari kama unavyoona mwenyewe maeneo, mazingira yenyewe utaona mwenyewe. Kwa hiyo taratibu.
Teremka wote. Ah, njoni wenyewe pole pole. Njoo pole pole, mikono juu.
Mkono juu.
Pole metile.
Pole meti.
Wewe mikono juu.
Wewe bado una wewe mikono juu.
Wewe.
Usituzoee.
Utakula moto.
Nyanyua mkono juu bwana. Nyanyua mkono mpaka dunia lako hilo.
Utakula moto. Ah, simama hapo. Jitambulishe.
Mimi ni bodaboda anaitwa Oscar John kutoka Baba 12 stendi.
Na wewe?
Ernest Mashambo, dereva bodaboda kutoka Mabawa.
Na wewe mwenye kamera?
Taarifa mpaka sasa ni kwamba eneo hilo lipo chini ya ulinzi wa askari na wanausalama mpaka watakaporidhika na usalama wa eneo hilo, na haruhusiwi mtu yoyote yule kusogea karibu ya eneo hilo kwa sasa, ambapo shughuli za kipolisi zikiendelea. Kwa mengi zaidi, endelea kuitupia jicho Clouds TV 360 kila siku Jumatatu hadi Ijumaa.